Yes, mtazamaji wa Tuty TV, na kama unavyofahamu tuko katika msiba wa mzee wetu Matata, na tumepata bahati ya kukutana na moja kati ya wachekeshaji au pia tunaweza ni mwigizaji pia ni mwimbaji kwa mimi ninavyofahamu, mzee wetu Kisauji. Mzee, habari yako?
Ah, salama nashukuru.
Heshima yako.
Sawa, marhaba.
Pole kwanza na msiba.
Asante, nashukuru bwana, msiba wetu wote.
Sawa mzee, tuzungumze kiufupi sana kwa sababu naona ndo unaingia ingia kuhusu mzee Matata. Yaani mnafahamiana vipi na mzee wetu Matata?
Matata mimi nimemfahamu tangu mwaka 97 wakati nimehamisha bendi ya Bablum Dar es Salaam. Alikuwa mwanamuziki wangu, msanii tuseme, msanii wangu. Yeye Smaku na bwana mmoja aitwa Makombora yuko Zanzibar na mama yake Isha Mashauzi marehemu.
Ya baada ya kupata taarifa za msiba au taarifa za msiba zilivyokufikia, ulikuwa katika hali gani na ulikuwa katika mazingira gani?
Msiba hauzoeleki, lakini nasema kwamba ni jambo ambalo linamkuta kila binadamu. Ni huzuni, lakini Mungu kampenda zaidi, basi tumekuja kumsindikiza mwenzetu.
Mzee Matata alikuwa ni mwigizaji, lakini pia tunaona kuna pengo kubwa au kuna tatizo kubwa katika upande wa wasanii wa Bongo Movie kwamba inaonekana wasanii wengi wa Bongo Movie wamekuwa wahudhuriaji katika shughuli za sherehe, labda birthday, harusi, lakini kwenye misiba tunaona wasanii wa Bongo Movie wanakuwa ni wazito sana kufika, ni wachache sana ambao wanahudhuriaga misiba.
Kuzika ni riski unajua. Sasa huwezi kumlaumu mtu ujue ana majukumu gani. Sijafuatilia sana kwa upande wa Bongo Movie kwa sababu kama Mzee Matata mimi simchukulii kama ni msanii wa Bongo Movie. Mimi namchukulia kama ni mchekeshaji ambaye mimi nimeshafanya naye kazi, kwa hiyo namuona anajichanganya kona zote. Kwa sababu ngoma za asili alikuwa anapiga, anacheza, umeona eh? Wakati yuko na Bablum. Yeah. Kwa hiyo Bongo Movie siwezi kuwaongelea kwa kweli.
Cha mwisho wakati tunakupokea mwili mzee Kisauji, naomba tuambie chochote wa Tanzania.
Watanzania tupendane, tuitumie kama ninavyosema babu wa TikTok anadai siku zote tutumie mitandao kwa faida, tusitumie kwa kupashana, kuchukiana. Ina faida nyingi sana haswa vijana, umeona eh? Na muda si mrefu na kuna kitu kikubwa sana kitakuja, na nimelenga kuwaelimisha vijana kupitia utani, yani waone maisha sio magumu kiasi hicho, umeona eh? Kwa hiyo wakae mkao wa kula muda si mrefu, kwa sababu vifaa vingi nafikiri hata wewe nitakuhitaji.
Mara zote huwa nikikutana na Babu Kisauji mzee wa TikTok, ana kauli yake moja, tutumie mitandao kiufasaha, tutumie mitandao vizuri. Hii kauli unaizungumza sana mara kwa mara mzee wangu. Labda tu nikuulize kichokozi, vipi binti Goma yupo?
Binti Kigoma? Nishamsahau. Mimi mtu akiniboa na hesabu amekufa. Kwa hiyo niko hivyo. Yaani sipendi usumbufu na delete kila kitu chake, basi maisha yaendelee. Pengine sio kosa lake kufanya vile, ni mshawasha au kashawishiwa na mtu au nini. Maisha yaendelee tu. Kitu kikipita kimepita, sio? Umeona? Hivyo yani.
Basi shukrani mzee, tuendelee na msiba.
Haya, asante, shukrani, inna lillahi